Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikupongeze sana kwa kufanya operation na kukamata watoroshaji wa tumbaku. Safari hii tukikamata tunataifisha gari lenyewe pamoja na tumbaku. Gari na nini? Na tumbaku yenyewe. Na hakuna maswali. Kata ya Kambikatoto, askari kata, kata ya Mafyeko, kata ya Mtanila ambayo watu wa Kambikatoto walikuwa wanakuja kutibiwa huku pia. Lupa, Mamba, Upendo, askari wa kata hizo RPC, kazi yao mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunakamata tumbaku ya magendo. Kama wasipofanya hivyo, na yeye huyo polisi naye tutamchukulia hatua kwa sababu ameshindwa kutimiza wajibu wake. Lakini sio yeye peke yake, mtendaji wa kata hiyo, afisa kilimo wa kata hiyo, afisa kilimo wa wilaya, viongozi hao wote walioko kwenye kata hiyo tutawachukulia hatua, kwa sababu haiwezekani mkuu wa mkoa ndio anakuja huku, RPC aje huku, mkuu wa wilaya muda wote yuko huku, haiwezekani. Nimeongea taratibu hapa, lakini msifikirie kama kutakuwa na masiara ya aina yoyote, kwa sababu hatutaki vyama vya msingi vife. Hapa vyama viko kule Songwe viko 4 na hapa 22. Endelea kusimamia swala la utoroshaji wa tumbaku. Hilo ni swala la msingi sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kuahidi tutalisimamia soko hili lilivyoanza na litakamilika vizuri, na ninaamini hata Mheshimiwa Rais mwenyewe anatamani kuona wananchi wakulima wanapata bei nzuri, lakini zaidi wanapata tija kwenye kilimo ambacho wanakifanya. Niwasisitize watu wa Bitimanyanga. Nisingependa tuanze kila mwaka huwa tunakamata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila mwaka ni lazima tukamate tumbaku. Mimi natamani mwaka huu, msimu huu tusikamate tumbaku inayotoroshwa. Na ukifanya hivyo ni kama unaikosesha halmashauri, lakini pia hata serikali.
Changamoto kubwa sana tunayoipata kwenye zao letu la tumbaku. Tumekuwa tuna changamoto ya viongozi wetu kutuletea pembejeo zisizofaa kwenye kilimo cha tumbaku. Hivyo inatupelekea kama wananchi au wakulima kutumia gharama kubwa sana kwa uendeshaji wa kilimo cha tumbaku, na hatimaye familia zetu tukiacha zikiteseka kwa sababu mtaji wote unakuwa umekwenda kwenye tumbaku.
Kwa kweli changamoto zilikuwa ni nyingi sana, lakini tunaomba kampuni kama jinsi ambavyo umetoka kusema, kampuni watusaidie kwenye uteuzi mzuri ili sasa tuweze kulipa madeni vizuri, na wakulima waweze kupata pesa zao.
Kwa wastani nilivyoangalia ni tumbaku ni nzuri, na ndio maana mheshimiwa, hata hayo madaraja ulioteua hakuna hata moja ambalo nimepinga, yana uhalisia ndani yake. Lakini labda nikutoe hofu mheshimiwa kwamba sheria inatuambia tukikuta mtumba wote ambao umechanganywa, basi sheria inatuamrisha kwamba turudishe ule mtumba. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tutaweka daraja lolote, hilo nikutoe hofu kwamba halitakuwepo, kwa sababu sheria, kanuni na taratibu hazitutumi hivyo. Yeah. Lakini all in all tumbaku ni nzuri. Niwapongeze tu wakulima, lakini niendelee kuwasisitiza waendelee kufunga vizuri hizi tumbaku, kwa sababu bado tumeona kuna changamoto kubwa ya michanganyiko. Hata tukipita kuna mstari hapo jana tulipita, naona reject zimekuwa nyingi sana. Sasa tunapenda kwamba tunapokuja kununua tumbaku, kama imeandaliwa mitumba 3000 basi tunapenda tununue yote 3000. Inaporudi manake kama Biti Manyanga walikuwa na masoko 4, ukirudisha mtumba mmoja au miwili mitatu tayari tunatengeneza soko la 5. Sasa gharama ya uendeshaji wa masoko ni kubwa kwa upande wao, lakini hata kwa upande wetu kama kampuni. Kwa sababu unapochoma mafuta kutoka Lupa kuja hapa afu mitumba mingine unairudisha, inakuwa haileti maana sana.